A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin habibina wa sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli ya rabbi. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala shukrani nyingi sana, na atujalie minashakirin saa yote kwa neema zake, mapenzi yake na yote aliyotupa, na atujalie wenye kuyapata yale aliyotuandalia tukifika kwake. Ndugu wapenzi, mada yetu leo tutakumbushana kuwa imara na maisha yako binadamu. Kuwa imara, kuwa mwenye nguvu na maisha yako, kuwa mwenye kuyajua na kuyafahamu maisha yako. Maanake maisha ya duniani ni mara moja. Hautarudi tena duniani kuja kuishi ukafanya yale uliyoyaacha, ukatengeza yale uliyoyaharibu. Hii ni fursa sasa hivi Mwenyezi Mungu kampa kila kiumbe chake kwa muda maalumu, na muda huo anaujua yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Hakuna anayejua lini atazaliwa, lini atakufa. Lakini vyote hivyo ni haki na vyote hivyo vipo. Kuzaliwa tumezaliwa, alhamdulillah, kuishi tumeishi, alhamdulillah. Lakini kuna siku tutaondoka na haturudi tena hapa. Maisha ya duniani ni maisha kwa wakati maalumu tu, lakini maisha ya huko tunakokwenda akhera ni maisha ya milele na yenye mengi sana. Kwa hivyo tuwe imara tunapoishi duniani. Maisha ni masiku tu na miaka ulionayo. Kwa hivyo dunia ni fupi sana tunajua, lakini ina mambo mengi. Vipi basi tuishi ili tupate neema zake za dunia alizotupa Allah Subhanahu wa Ta'ala? Katupambia dunia kwa kila mazuri, lakini akhera ni nzuri zaidi. Peponi ni kuzuri zaidi. Mazuri yote unayoyaona ya dunia, lakini hayajafikia hata nukta moja kwa mazuri yaliyoko peponi. Kwa hivyo ili tupate neema za duniani tuzistarehe vizuri inavyotakikana, tupate usalama wa kuishi kwa salama, nyoyo zitulie, akili zitulie, mapenzi yaweko baina yetu, msaada uwepo, kufikiriana kuwepo, tupate amani ndani ya majumba yetu, ndani ya barabara zetu tunapotembea, makazini tunakokwenda, kusafiri tunakosafiri, tupate amani na furaha na mengi ambayo twayajua. Usidanganyike. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema maisha ya dunia ni mchezo tu, ni mafupi, udanganyifu na mchezo. Mchezo ni yale michezo unayocheza mwenyewe na maisha yako. Unafanya nini? Maana ukitaka kucheza game yoyote huwa umeikusudia. Kwa hivyo maisha duniani pia ni mchezo, ni game, utaicheza vipi? Ni udanganyifu, mengi ya kukudanganya yapo na wengi wenye kukudanganya wapo. Vipi utaishi na watu hao? Basi vipi tupitie huo udanganyifu na mchezo bila kuanguka kubaya, bila kuipoteza maisha yetu, bila ya kupata hasara ambapo sisi tunafikiria ni faida, ni furaha. Mara nyingi binadamu hufanya mambo ya dhambi akasema najifurahisha. Hiyo sio furaha. Furaha ni kufanya lile jambo linalomridhi Allah Subhanahu wa Ta'ala kwanza kabla yako wewe. We hautaridhika ikiwa Allah hajaridhika na mambo yako na maisha yako na maneno yako na vitendo vyako. Binadamu kapewa akili, ni chombo muhimu sana ambacho wanyama hawana akili hiyo. Lakini mimi na wewe tukakirimiwa kwa akili, lakini bila kuitumia akili vizuri. Hii akili unaweza kuwa ikakuharibia maisha yako, ukawa kushinda yule mwendawazimu. Maanake mwendawazimu aliyekosa akili kimaradhi hana hisabu kwa Allah, hahesabiwi dhambi wala thawabu mpaka akili yake irudi. Lakini ikiwa mwenye akili anaiharibu akili yake, hataki kufikiria haya ni mazuri au ni mabaya, hili ni thawabu wala dhambi, wala hili halali wala haramu, akawa anavuruga tu maisha yake, basi huyo anakuwa ni adhal min alhayawan. Allah anakuambia yuko chini sana, kapotea, kakhasirika, kwa sababu chombo cha akili Ukikitumia ni chombo muhimu sana kabla ya kufanya lolote, kabla ya kupanga lolote, kabla ya kwenda kokote. Kwa hivyo usikose kutumia akili yako, maana utakuwa duni, utakuwa chini, utakuwa ovyo kuliko mnyama. Kwa hivyo ndio pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyowasifu ulul albab, ni wale wenye kuzitumia akili zao, sio wenye akili. Sote tunazo akili, lakini kila mmoja anaitumia akili yake anavyotaka. Kwa hivyo wenye kuitumia akili kwa mambo ya sawa, basi wale ndio ulul albab aliyowasifu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio wale ambao pia amewasifu alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsan, wale wanaosikiliza maneno, sio maneno ya watu, maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha wakafanya mema. Hao ndio waliosifiwa. Kwa hivyo imara ya maisha yako ni vipi unaitumia akili yako, sio nguvu zako wala mali yako wala chochote ulicho nacho. Hivyo vyote si vyako, kakupa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah kakupa akili, Allah kakupa mwili, Allah kakupa mali, kakupa watoto, kakupa kazi, vyote hivyo, lakini sio vyako. Kuna siku utaviacha au vitakuacha. Kwa hivyo akili zetu tuzitumie, tutengeneze maisha yetu yawe imara kwa ule wakati tulioko duniani, kabla hatujajuta, kabla haijatufikia saa ambayo malakil mauti katusimamia mbele ya uso. Huwezi wala kumkataa, huwezi wala kumfukuza, huwezi wala kumpiga, wala hata ukipiga kelele huyu yuko hapa, hakuna anayemuona. Unayemuona ni wewe. Na ukayaona yale uliyoyatanguliza, ukatamani urudishwe ili ufanye mazuri. Hakuna tena wakati, saa imekwisha. Akili ni yako, nafsi ni yako, mwili ni wako. Usimwachie mtu wala ibilisi avitumie. Kuna mara nyingine akili zetu tunawapa watu, tunawapa wao watufikirie, wao watuendeshee maisha yetu. La, utaulizwa ni wewe kwa yale unayoyafanya. Hautakwenda kusema fulani ndo alinituma nifanye. La, hiyo siku hakuna fulani, hiyo siku ni nafsi nafsi. Kwa hivyo usimwachie mtu wala ibilisi, maana akili pia ukiachia ovyo na maisha yako ukayaachia ovyo, ibilisi anakuchezesha ngoma, anakupeleka kila upande, anakuangusha kwenye mushkila ndogo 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 ndogo, kesho inakuwa kubwa, halafu kesho anakwenda kukukimbia. Wala talaumuni walumu anfusakum, wala msinilauma, nasema zilaumuni nafsi zenu wenyewe, ndio zilitaka kufanya haya mambo. Kwa hivyo imani yako ikiwa ya juu, basi ni usukani wa kila imara ya maisha yako, ni usukani wako unaopelekea maisha yako, kwa sababu akili iko imara na nafsi itakuwa imara. Akili inayofikiria, halafu fikra zile zikashuka kwenye nafsi, tena pale tukafanya tunayoyafanya. Kwa hivyo utakuwa imara na maisha yako, na hata Iblisi atakuogopa. Iblisi alikuwa akiwaogopa waja wema waliotangulia, kwa sababu walikuwa imara na imani zao. Wao walikuwa kitu chochote kile hawafanyi ila wajue Allah yuko radhi. Hawajisukumi tu kwenye mushkila wakasema mimi na enjoy, mimi namfuata fulani, fulani kanituma, mume wangu kaniambia, mke wangu kaniambia. Kakwambia nini? Ikiwa ya kheri mfuate, lakini ya shari la. Huwezi kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala ukamfuata binadamu. Maana Allah subhanahu wa ta'ala akakwambia hautakuwa na mamlaka, akamwambia Ibilisi hautakuwa na mamlaka juu ya waja wangu wale mukhlisin, wenye ikhlas, wenye usafi, wenye kutumia akili zao, wenye kusafisha nyoyo zao na maisha yao yakawa imara. Allah anamwambia hautawaweza. Na Ibilisi mwenyewe akasema kweli hao sintawaweza. Si wengine, si tu mitume, si tu maanbiya, si tu masahaba, masahabiyat, la, hata mimi na wewe tunaweza kuwa, lakini kuzitengeneza akili zetu tukaziweka imara, tukazijaza ilmu ya Allah subhanahu wa ta'ala, na mambo gani katukataza, mambo gani katuhimiza. Tukamkumbuka Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa mwalimu ambaye hakuacha chochote na ametufundisha. Wewe kwenda shule hufundishwi kila kitu, kila mada, kila subject ina mwalimu wake, na hata huyo mwalimu mmoja akakusomesha masomo yote, lakini hawezi kumaliza ilmu ya dunia kukusomesha wewe. Kwa hivyo, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuondoka duniani ila amekamilisha manhaj aliyopewa na Allah subhanahu wa ta'ala, syllabus rabbania.
akatukamilishia kila kitu, katufundisha. Kwa hivyo kila mara tukikumbuka yale, basi ndio pale tutakuwa katika mukhlisin inshallah. Ikhlas ni imani ya juu sana, haitakiwi pesa ili uwe na imani ya juu, wala kabila wala rangi, vyote hivyo Mwenyezi Mungu anasema nimewaumba ili mjuane tu, makabila, marangi, malugha, hakuna aliyekuwa mbora illa bitaqwa. Inna akramakum inda Allah atqakum, mwenye takwa. Takwa itatoka wapi? Takwa haiko dukani, takwa haitaki pesa, takwa haitaki mtu maalumu na cheo maalumu. Takwa ni ucha Mungu, na ucha Mungu kila mmoja anaweza kuutumikia. Kwa hivyo tutafute ilmu ya sawasawa ili tuwe wacha Mungu wa kweli. Imani ikikaa ndani ya qalbi, basi wewe mwenyewe utahisi ile utamu wa kuishi duniani, utahisi raha ya kuishi duniani, utatafuta kila jema ufanye, utangulize mema. Haitakiwi pesa ukasema sina pesa. Haitakiwi kuwa uwe rangi fulani wala kabila fulani useme hii dini ni ya watu fulani, ni ya rangi fulani, la, wala kabila wala rangi. Mbona tunalipa sana kujipoteza, kutafuta dunia na mambo yake mabaya? Tunalipa mapesa mengi tena, unajikalifu time yako, pesa zako, afya yako, mali, akili, nafsi, wakati wote unaopoteza kwa kutafuta mambo ya dunia, ati una starehe. Starehe gani hiyo ya adhabu? Ijue nafsi yako binadamu, ijue nafsi yako duniani, maana Allah kesho kaandaa akhira na mahala pazuri, ikiwa sisi tutatenda mema kwa dini yetu na dunia yetu leo. Allah kesho katuandalia mengi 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 mazuri ambayo huwezi kuyafikiria ni mambo gani utakwenda kuyaona. Kwa hivyo tutamani tuingie peponi, lakini peponi hawaingii tu Waislamu. Mwenyezi Mungu hajasema innal muslimina fi jannatin wa na'im, la, lakini anasema innal muttaqina, na wenye takwa ni wale wako imara na dini yao, imara na maisha yao, linawahimu kila lile alilolisema Allah na alilolikataza. Labda uko imara na ibadati zako unazifanya vizuri, hakuna neno, lakini je, tabia zako? Tabia zako nyingine zote ni nzuri, ni za Kiislamu? Kumbuka hizo zinaweza kuharibu amali zako njema. Ikiwa tabia chafu, unasali, unafunga, unatoa, unafanya, umetimiza ibadati zako, umefunga Ramadhani yako, unavaa vizuri, lakini una vitabia vichafu vichafu vya ujasusi, vya fitna, vya uongo na mengi tunayoyajua matabia mabaya, hizo zinaweza kukuharibia amali zako hizo nzuri ambazo wewe unadai umezifanya. Maanake Mwenyezi Mungu hataki ila wasafi, na wasafi sio wale wa kufanya tu, lakini wasafi wenye kufanya na kuhifadhi mambo yao. Labda una ujeuri, labda una kibri, una majivuno, una dhulma kwa watu na mengi tunayoyajua mabaya ambayo yatatuharibia amali zetu. Tunatia sumu kwenye amali zetu nzuri baada ya kuzifanya. Maisha yanakuwa imara tunapoishi kwa amri za Allah na mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Njia ya Allah iko imara kuliko barabara ya lami. Leo wewe ukiendesha gari barabara ina mawe, unahisi tabu na unalifikiria gari lako linaumia na we mwenyewe unachoka. Lakini unapoendesha barabara ya lami iliyonyoka nzuri, unahisi raha kuendesha gari. Basi barabara ya Allah ni nzuri kuliko barabara ya lami. Iko sawa, iko safi, haina mashakil. Lakini sisi tunajitilia mashakil kwa kuikimbia hii njia, au twataka iwe nzuri na huku tumeweka vikwazo kwenye njia hiyo. Kwa hivyo, na hata tukianguka kwenye dhambi, Allah Subhanahu wa Ta'ala hajatukataa. Umetembea vizuri, unafanya, ghafla ukafanya dhambi. Sisi binadamu tuko dhaifu, lakini mara ukaamka na ukasema mimi nimekosa, mimi nimemkosea fulani, ukatubu kwa dhambi yako, basi Allah yuko tayari kukupokea. Hakufukuzi kama anavyokufukuza ndugu yako akakwambia sikusamehe. Yeye ni mwingi wa kusamehe, ni mwingi wa rehma, na sisi tu turudi kwake kwenye njia ya haki na ukweli ili tupate maisha yaliyokuwa ya raha. Lakini usisahau wale uliowadhulumu, waregeshe haki zao tena haraka haraka. Usiseme ah, mimi sijali.
Maanake dhulma iko aina nyingi. Ya kuidhulumu nafsi yako hiyo ni nyepesi, utarudi kwa Allah atakupokea. Lakini kuna dhulma tunawafanyia wenzetu, japo za maneno, japo za vitendo, japo zozote zile. Tunazijua dhulma ni nini, tunazijua. Maana mara nyingine unasema nishamkomoa, nishamkomesha, nishamuonyesha, hanijui mimi nani. Hizo zote ni dhulma. Kwa hivyo jiweke mbali na dhulma. Dhulma dhulumati yaumul qiyama. Nenda ukaombe msamaha kwa uliowadhulumu na kuwafanyia mabaya, maana kesho ni siku nzito. Maneno yanayokumbuka zaidi ulioyafanya, ulioyasema. Na maneno mazuri ya kukumbuka zaidi ni maneno ya Allah anayotuambia. Mengi katueleza ili tupate maisha mazuri hapa na kesho akhera. Lakini sana binadamu kusikiliza maneno ya watu, tena tukapotea, tukaenda njia mbaya, tukakosa furaha. Fulani kasema, mwalimu kasema, sijui nani kasema, na Mwenyezi Mungu hajasema. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema. Turudi kwenye kitabu tuangalie nini anatuambia, nini anatukumbusha. Tafuta furaha iliyo ya kweli kwa kufuata amri za Mola wako. Uislamu yoyote, usilaumu yoyote wala chochote, bali laumu nafsi yako wapi inaelekea. Unapofanya mabaya usiseme fulani kanituma, fulani kanihimiza, fulani kaniambia. La, ilaumu nafsi yako kwa kuwa wewe ndio uliyemsikiliza huyo fulani, wewe ndio uliyemtafuta huyo fulani, ukampa ushauri na ukamwambia na akakulekeza kubaya. Sio kila binadamu atakulekeza kuzuri. Kuna watu wanakupa nasiha mbaya, usijali, hawa kila siku wanasema tu, usiwasikilize, wamezidi hawa mashehe siku hizi. Hakuna kuzidi. Hakuna shekhe anayehimiza au kukataza kitu kutoka kwa mdomo wake wala kwa mambo yake. Yote tunatumia ni Qur'ani na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam na mafunzo yake. Kwa hivyo ikiwa utasema wamezidi, basi utaiona siku ambayo utaona wamezidi au wewe ndio umezidi. Ukifanya lolote unahitajia kutumia akili, kufikiri, tafakkur ibada. Basi je, iwapo ni kwa akhira yako, iwapo ni kwa maisha ya dunia yako, mbona hutumii akili? Unatumia fulani kasema, fulani kaniambia, fulani kanifunza. Nani huyu fulani? Manake Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema isal ahli dhikri in kuntum la ta'lamun, waulizeni ahli dhikr. Ahli dhikr ni mashekhe wenye ilmu kubwa. Usimuulize tu fulani, jirani, rafiki, la, hawana ilmu hao. Lolote linakutatiza pia tumepewa dawa, tuulize. Sio ufanye kwa ujinga useme mimi mjinga, utabaki mjinga kila siku na maisha unayaharibu. KUWA IMAARA NA MAISHA YAKO binadamu. Aliyepoteza akili, nasema kimaradhi, huwa hana dhambi kwa anayoyafanya, lakini sio yule aliyeharibu akili yake kwa kutumia vitu vibaya, ulevi, bangi, mengine, akaiharibu mwenyewe akili na alikuwa na akili sawasawa. Lakini yule aliyeugua maradhi ya akili kupotea wazimu, basi yule ni mwingine. Lakini usiwe wewe ni yule ulioiharibu akili yako kisha ukasema sina dhambi, haya majaliwa. Hakuna majaliwa, haya majaliwa ya Kiswahili, hakuna majaliwa. Mwenyezi Mungu hajamjalia mtu awe mlevi, wala hajamjalia mtu awe mzinifu, wala hajamjalia mtu awe muongo. Hizi ni tabia tunaziunda wenyewe tukishafika duniani, tukishakuwa na akili tukajiona ni mahodari, basi tukaunda kila tunayoyataka. Kwa hivyo tuzitumie akili zetu ambayo ni chombo cha juu kabisa, hata Mwenyezi Mungu akiweka mahala patukufu juu ya kichwa, ndani ya kichwa chetu ambapo pako juu, sio chini ya miguu kama usema niliikanyaga jana akili yangu ikaingia tope ndio maana sikuweza kufikiria. Kwa hivyo akili yako inakuathiri sana kimwili na kinafsi. Akili ikipata wasiwasi tu, we huna raha mwili wako, hulali, huli nini, una dhiki fulani. Kwa hivyo akili yako inakuathiri sana mwili wako na nafsi yako. Unakosa raha hata kama ni tajiri, maana fikra chafu zimejaa au fikra za dhiki zimekujaa. Unafikiria mali yako, raha unaikosa, na wewe una pesa, kwa nini unafikiria yote hayo? Kwa hivyo mwenye dhiki zozote za maisha yake inakuwa mwili wake hauna raha, chakula chake hakina maana, Usingizi anautafuta, kitanda chake kizuri anakiona kama kina misumari. Yote ni kwa sababu ndani ya akili kuna fikra za mali au za watoto au za kazi au za chochote kile. Unataka we ufuzu tu kila mahali, kila mara kwenye dunia. Hata mashakil unayopitia ukikaa kuyapa nguvu yanakuumiza. Zidisha adhkar, sio saa zote ukae una mashakil. Kweli tunapitia mitihani, lakini tunaambiwa dhikri ya Allah inakupoza nafsi yako, inakupa raha. Kwa hivyo tuzidishe dhikri iwe maisha yetu yako imara zaidi. Adhkar za asubuhi na jioni tuzisome. Adhkar saa yote kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala, kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii inatufanyia maisha yetu yawe imara na maisha yetu yawe na raha na utulivu. Si lazima tuwe matajiri. Matajiri hawana utulivu mwenzangu. Matajiri wanafikiria mali yao tu mpaka wanakosa raha, na mara nyingine wanakatazwa kula kila kitu na vyakula vimejaa ndani ya kabati. Usisahau kuna wakati Allah subhanahu wa ta'ala anatuuliza thuluthi ya mwisho ya usiku ya alfajiri kabla ya adhana. Yuko ukisikia anashuka Allah subhanahu wa ta'ala kwenye ardhi ya mwisho, kwenye samaa ya mwisho karibu na ardhi, usifikiri anashuka ngazi kama mimi na wewe, wala usitaki kujua anashuka vipi. Lakini thuluthi al-akhira tumehimizwa tushuke, tuamke na sisi tupate nuru ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tuna mashakil tumuombe, tuna haja tumuombe, tuna dhambi tumuombe atusamehe na mengi. Huu ni wakati special, lakini na kila wakati mchana mzima haujakatazwa kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Hata kama huna mashakil, unayo mashakil, lakini hutaki upate husnul khatima, hutaki uhidiwe zaidi wewe na vizazi vyako na ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muombe Allah akupe saada kwa maisha yako, uwe mwenye kufuata haki, uwe mbali na kila machafu, akuongoze, akuthabit. Hiyo peke yake inatosha kumwomba Allah. Allah akuthabit kwenye haki, akujalie mwenye kutembea siratu mustaqim, mwenye kumtegemea yeye, usitegemee watu, mwenye kusikiliza maneno yake kwanza, usisikilize maneno ya watu, na mwenye kufuata mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwanza kabla hujafuata mafunzo ya watu. Kwa haya machache, Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsan, walhamdulillahi rabbil alamin.